Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji katika kipindi chako cha Fiqh Siyam au Fiqh Sawm, sheria za ibada ya saum. Tunakumbushana sheria za masala mbalimbali yanayohusiana na ibada ya saum ili tuweze kuyakumbuka, ili tuweze kutekeleza ibada yetu ya saumu katika hali inayopendeza na inayotakiwa. Baada ya kumaliza masala ya mwezi, sasa tunaingia katika masala mengine ambayo yanahusiana kina nani wanaruhusiwa kufungua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kina nani ambao wanaruhusiwa kuacha kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa kwanza kabisa ni mgonjwa. Mtu akiwa mgonjwa anaruhusiwa kufungua saumu yake. Sema yubahu lilmaridhi alfitra fi Ramadhan, ni halali au inahalalishwa kwa mgonjwa kufungua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wadhalika fil jumla, na hilo ni katika hukumu ya ujumla. Hukumu ya ujumla ya mgonjwa anatakiwa kufungua. Lakini ni ugonjwa gani sasa ambao utamfanya sasa huyu aruhusiwe, huyu asiruhusiwe? Yani kwa ujumla hukumu ni kwamba mgonjwa anaruhusiwa kufungua, ndivyo Qur'ani ilivyosema. Lakini ugonjwa wowote, hapa ndio unakuja sasa ufafanuzi. Anasema idha khafa almaridhu, mgonjwa akiogopa ziyadat almarad, kuongezeka ugonjwa wake, bisiyamihi, kwa sababu ya kufunga kwake, au kana yashuku alaihi, au ikawa saumu kwake inakuwa nzito, wala yadhuruhu, wala haimdhuru, falahu an yuftir. Hiki ni kipengele cha kwanza. Kipengele cha kwanza ni kwamba mtu ni mgonjwa, akifunga maradhi yake yataendelea kwa muda mrefu, kwa maana kwamba yatazidi au yataendelea kwa maana ya kumchelewesha kupona. Badala kwamba alikuwa apone ndani ya mwezi mmoja, anaweza ikachukua hata miezi mitatu minne, au kupona kwake ni kwa kawaida kule kule, lakini tabia ya maradhi yenyewe yanamfanya apate shida sana kama atafunga, hata kama hatofikia sehemu ya kupata madhara labda ya kupoteza kiwiliwili au kupoteza nafsi, lakini tu inakuwa ngumu kutokana na tabia ya kufunga na tabia ya maradhi yake havielewani, lazima atasikia tabu sana. Mtu huyu ataruhusiwa kufungua. Kipengele cha pili katika hilo ni maradhi ambayo kama mfungaji, kama mtu atafunga akiwa mwenye maradhi hayo, ni kwamba atadhurika na anaweza akapoteza maisha. Mtu huyu hukumu yake ni kwamba ni lazima kwake kufungua, sio hiari tena, ni lazima kwake kufungua. Yule wa hiari ni ambaye maradhi yake yataongezeka au saumu itakuwa ngumu kwa sababu ya hayo maradhi, huyu anaruhusiwa kufungua. Lakini kama ataamua mwenyewe kufunga kwa lazima, hana shida, saumu yake itaswihi. Lakini mtu ambaye akifunga lazima atadhurika, na sio kudhurika tu, bali inaweza ikapelekea hata kupoteza maisha yake, huyu ni lazima afungue, haruhusiwi kufunga. Mtu alikuwa anaumwa, halafu maradhi yake akapona, lakini kipindi alichopona alipona katikati ya mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, mtu huyu atafanyaje? Lazima ajizuilie asiendelee kula, au kwa sababu alikuwa mgonjwa anaruhusiwa kuendelea kula hata kama maradhi yashapona?
Anasema idha aftara almaridhu thumma zala maradhuhu athnaa an-nahari faqad ikhtalafa ahlu al-ilmi fi imsakihi baqiyat al-yawm ala qawlayn. Wanawachuoni wamekhtalifiana katika masala haya kwamba mtu amefungua kwa sababu ya maradhi akawa anakula, ilipofika saa 8 saa 9 akawa amepona. Je, hiki kipande kilichobaki mpaka kufika jioni aendelee kujizuia au anaruhusiwa kuendelea kula? Wanawachuoni wamekhtalifiana katika kauli mbili. Kauli ya kwanza, si lazima kujizuilia, anao uwezo wa kuendelea kula, na mtazamo huu ni madhehebu ya Imam Shafi na Imam Maliki na riwaya moja katika madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal, na ndio uchaguzi wa Sheikh Muhammad bin Uthaymeen. Kauli ya pili, atalazimika kujizuia, yani ameumwa akawa amefungua, ikafika saa 8 akawa amepona, na tokea asubuhi alikuwa anakula kwa sababu ya ugonjwa wake, lakini ikafika saa 8 kapona. Huyu kuanzia saa 8 mpaka magharibi anatakiwa asile tena kitu, ajizuie. Hii ndio kauli ya pili au ndio msimamo wa pili katika masala haya, nao ni msimamo wa madhehebu ya Hanafia na Hanabila na riwaya katika madhehebu ya Imam Shafi vile vile. Nayo pia ni kauli ya baadhi ya masalaf, baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kipengele cha 4, maradhi madogo. Mtu anaumwa akiwa anaumwa maradhi mepesi, mtu ana mafua, mtu kichwa kinamgonga, kuna wengine na maradhi hayo, kichwa kisikii vizuri, mtu ana kidonda, mtu kang'oa jino, sikio linamuuma, maradhi kama haya. Anasema mtu akiumwa maradhi ambayo hayaathiri katika saumu wala hayampelekei yeye kupata maudhi yoyote wala madhara yoyote kama atafunga, mfano mafua, kichwa, maumivu ya jino na mengineyo, mtu huyu si halali kwake kufungua kwa sababu ya maradhi hayo. Na hii ni kwa makubaliano ya wanawachuoni wote wa madhehebu manne haya. Je, kulipa mgonjwa ambaye anatarajiwa kupona? Haya masala mengine kwamba kuna mtu mgonjwa, ugonjwa wake anatarajiwa kwamba atapona insha Allah, akafungua. Baada ya kupona, je, lazima alipe? Naam, wajaba alaihi qada'u ma aftarahu min ayyam, ni lazima alipe zile siku alizozifungua kwa sababu ya maradhi yake. Na hii makubaliano ya wanawachuoni wote wa Kiislamu. Mtu ambaye maradhi yake hatarajiwi kupona akafungua, je, huyu anatakiwa kufanyaje? Anasema mtu atakapofungua katika maradhi ambayo hatarajiwi kupona, kama vile kuwa maradhi yake ni ya muda mrefu, kwani basi mtu huyu atalisha maskini kila siku kibaba kimoja kwa makubaliano ya madhehebu manne yote, kwamba hawa ni watu wawili tofauti. Mmoja anaumwa maradhi ambayo yanatarajiwa kwamba atapona, kuna mmoja anaumwa maradhi ambayo hatarajiwi kupona. Huyu ambaye maradhi yake yanatarajiwa kupona, huyu atafungua na siku akija akipona atakiwa alipe. Kuna huyu ambaye maradhi yake hatarajiwi kupona, huyu atafungua na atalisha maskini kila siku kibaba kimoja, hakuna kulipa kwake. Halafu kuna masala mengine tofauti tofauti hapa yanahusiana na mambo haya. Asema mfano hukumu ya mgonjwa atakapojilazimisha kufunga. Mgonjwa akijilazimisha kufunga, yule ambaye hatodhurika kwa sababu ya kufunga, basi huyo itamtosha saumu yake. Hadha biittifaqi alfuqaha al-arba'a. Msimamo huu ni makubaliano wanawachuoni wote wanne. Ama mtu akiwa ameamka akiwa mgonjwa na akawa amefunga akapona mchana, anafanyaje huyu? Mtu akiamka mgonjwa aliyefunga kisha alipofika mchana akapona, basi mtu huyo hawezi kufungua tena, bali atalazimika kuendelea na saumu yake, Kwa maana mtu asubuhi alivyokuwa mgonjwa alikuwa na ruhusa ya kufungua, lakini yeye mwenyewe akaamua asifungue, kaamua kufunga. Inafika saa 6 anapona. Sasa huyu akasema mimi lakini tokea asubuhi nilikuwa mgonjwa, naweza. Maadamu ulifunga tokea asubuhi, sasa hivi ushapona, huruhusiwi tena kufungua. Kama nkufungua ungefungua asubuhi ulivyokuwa unaumwa. Haya ni masala mbalimbali ambayo yametajwa katika mlolongo huu wa masala ya mgonjwa na vinginevyo. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, hizi ni sheria za saumu. Kama tunavyosema, mara nyingi sheria hizi wanafundishwa wanafunzi madarasani, lakini Africa TV imeamua kwa ufupi iwapelekee na watazamaji wake Waislamu ambao sio wasomi wa mambo ya dini wazijue hivi vipengele pengele ni muhimu kuvifahamu. Baada ya kumaliza kipengele cha mgonjwa, tunaingia kipengele cha msafiri. Msafiri kisheria anaruhusiwa kufungua, na hilo wamekubaliana wanawachuoni wote. Hukumu ya kufunga kwa msafiri. Kwanza kabla tujaingia hukumu ya kufunga kwa msafiri, masala ya msafiri kufungua ni masala ambayo yamethibiti katika Qur'ani na Sunna. Ni masala ambayo hayana mushkeli wa aina yoyote, kwamba mtu anaposafiri mwezi wa Ramadhani, huyu ruhusa ya kufungua anayo. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza kwamba hii ni sadaka tumepewa, ni sadaka ya Mwenyezi Mungu amewapa waja wake. Kwa hiyo anatakiwa waikubali sadaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama sasa kinyume chake, sasa mtu anasafiri lakini anaamua kufunga, nini hukumu yake? Ikiwa saumu haitokuwa nzito kwa msafiri na ikawa kufunga na kutofunga kwake ni sawa sawa, na akaamua kufunga, hapa wanawachuoni wanakhtalifiana katika lipi ni bora kati ya kufunga ama kufungua. Kauli ya kwanza ni kwamba kufunga ni bora kwa sababu saumu haitamletea uzito, na ubora wake unakuja kwamba huyu mtu atakuwa ameondosha dhima mapema. Yule ambaye anasafiri, kufunga na kuacha kufunga kwake ni sawa sawa, kwa maana hata akifunga hakuna mashaka yoyote atakayoyapata, lakini kwa sababu anasafiri, ruhusa ya kufungua ipo. Sasa yeye mambo yote mawili haya kwake ni sawa sawa, akiamua kufunga sawa, akiamua kufungua sawa. Hapa wanawachuoni wanasemaje, lipi bora kati ya haya mawili kwa mtu anayesafiri? Hapa ndio ikaja kauli ya kwanza ni kwamba kufunga ni bora kwa mtu ambaye kwenye safari yake hakuna mashaka, akifunga hatopata dhiki yoyote, huyu kufunga ni bora. Inaposemwa kufunga ni bora, maana yake kwamba kufungua anaweza. Sasa kuna mtazamo wa baadhi ya watu, mtu anakuambia yani wewe unasafiri tu hapa na Mwanza na ndege, yani nusu saa tu, si dakika 45 ushafika unafungua. Wewe umezidi jamani, hiyo hii dini sasa mnaichezea. Hakuna maneno hayo bwana. Hapa wanawachuoni wanasema kwamba kufunga kwa mtu huyu ni bora kuliko kufungua, kundi hili la wanachuoni, kwa sababu safari haina dhiki, haina tabu yoyote. Kujiondosha, kutekeleza huu wajibu mapema ukajiondoshea lawama ni bora, kwa hiyo kufunga kwake ni bora. Kauli ya pili kwamba kufungua ni bora kwake, nayo ni madhehebu ya Hanabila na jamaa katika masalafi, yani waja wema waliotutangulia wakiwemo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, wewe unasafiri, safari yako haina dhiki ya aina yoyote. Dhiki inaweza kupatikana safarini bila kuitegemea, lakini utabia ya safari yenyewe ilivyopangika kwamba una uhakika kwamba hapa hamna dhiki yoyote, labda tena iwe lije jambo jingine ambalo liko nje ya matarajio, lakini kwa kawaida kwa hivi safari ilivyo haina dhiki. Kundi hili la wanachuoni linasema kufunga bado kwako itakuwa ni bora, kufungua kwako ni bora kuliko kufunga, tofauti na ile kundi la kwanza lilosema kufunga ni bora kuliko kufungua. Kundi hili la pili linasema kufungua ni bora, na hili kundi linasema kufungua ni bora linaangalia yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hii ni sadaka ya Mwenyezi Mungu ameitoa kwenu, kubalini sadaka yake.
Na Mwenyezi Mungu anapenda anapotoa ruhusa zake zifanyiwe kazi kama vile ambavyo anapenda kufanywa yale mambo ambayo anayalazimisha. Yaani Mwenyezi Mungu anapolazimisha jambo anapenda sana lifanywe na anachukia likiacha kufanywa, na ndio maana kuna madhambi kwa wasiofanya. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotoa ruhusa jambo hakulilazimisha, katoa ruhusa, anapenda kuona ile ruhusa yake inafanywa kazi. Kwa mantiki hii, kufungua safarini ni bora hata kama safari yenyewe haina dhiki. Hapa yanakuja masala haya ambayo watu mara nyingi wanayazungumza, ambayo tumeyagusa hapo, kwamba mtu anasafiri. Sasa hivi unaweza ukasafiri kutoka Dar es Salaam mathalan mpaka Nairobi, ni mbali kwa gari, na kweli safari inaweza ikawa ina dhiki, utachoka sana na nini, lakini ukitoka Dar es Salaam na Nairobi ni saa moja, saa moja si saa moja na dakika ngapi, muda wa saa moja tu ushafika, ushashuka tena ndani, baridi kabisa, kuna IC nini, yani hakuna dhiki yoyote. Na unafika Nairobi unachukuliwa na gari unapelekwa nyumbani. Kwa nini ufungue? Sasa kuna watu wanafikia kusema kwamba hairuhusiwi kufungua, nyinyi mnaichezea dini. Sio hivyo. Kuna kundi la wanachuoni linasema kwa hali hiyo kufunga ni bora kuliko kufungua. Hawa ukiangalia hoja zao, wao wanazungumzia swala la kujiondoshea lawama mapema, kwa sababu tunapoamrishwa mambo na Mwenyezi Mungu yatakiwa kutekelezwa haraka. Sasa ikiwa hakuna kipingamizi cha wewe kutekeleza ili jambo haraka, kwa nini usilitekeleze? Kwa hiyo kufunga ni bora. Lakini ukifungua, hawa nao pia hawasemi kwamba unapata madhambi. Kufungua kwa sababu ruhusa tayari ishatoka. Lakini kufunga kwao wanasema ni bora kwa sababu ya ile hali kwamba utajiondoshea lawama mapema, lakini pia hakuna dhiki yoyote ambayo unaipata. Kundi jingine nasema hapana bwana, ruhusa ishatoka, kwa hiyo kufungua ni bora kuliko kufunga. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, masala ya dini huwa hayazungumzi kwa akili, yani akili peke yake. Na hapa ukitumia akili peke yake ndio wale wanasema kwamba utafungaje bwana, unaenda hapa na hapo Tanga bwana. Yaani Tanga pia bwana una nini bwana? Dar es Salaam na Tanga unafungua. Ndio, hii ni safari. Na kwenye safari tuna ruhusa ya kufungua. Sasa kwa nini mimi nisifungue? Jamani, wengine mmezidi. Hapo hamna kuzidi. Naam. Masala mengine ni kwamba je, msafiri ambaye akifunga atapata mashaka makubwa katika saumu yake, huyu kufunga kwake kutakuwa ni bora kuliko kufungua. Mtu katika safari anasafiri na anajua kwamba nikifunga nitapata mashaka makubwa. Kwa mfano, tuwe mifano ya karibu kama hiyo, mtu kwamba anasafiri anaenda Moshi kwa mfano, toka Tanga Moshi au Dar es Salaam Moshi, ana drive mwenyewe. Kwa vyovyote huyu akiwa amefunga atachoka sana mpaka akifika Moshi. Huyu kufungua kwake ni bora kuliko kufunga. Mtu ambaye anaogopa akifunga safarini anaweza akapata matatizo makubwa, anaweza hata akaangamia, anaweza hata akafa. Huyu kufunga kwake ni lazima. Kufungua kwake ni lazima, kwamba anaona kwamba kwa safari yangu ilivyo, lau mimi nitafunga basi hata kufa naweza kufa. Kwa mfano, mtu unasafiri safari za miguu, wewe unatoka hapa, unatoka Dar es Salaam mpaka Tanga kwa mguu, unatoka Mombasa mpaka Nairobi kwa baskeli, wewe unaweza ukafa kweli, kufa mchezo. Wewe ni lazima ufungue. Uislamu hautaki wewe ufe saa hizi. Naam. Masala mengine, msafiri anatakiwa kufungua wakati gani? Mtu ni msafiri kweli, anasafiri, wakati gani anaruhusiwa kula?
Asema la yubahu lilmusafiri alfitra hatta yujawiza albuyut, haruhusiwi msafiri kufungua mpaka azipite nyumba za mji wake, aziache waraa dhahrihi, aziache nyuma ya mgongo wake, hapo ndio ataanza kula. Wa yakhruju min baini bunyaniha, na atoke kwenye majengo ya ule mji wake. Biittifaqi almadhahib alfiqhiyya alarbaa, kwa makubaliano ya madhehebu ya kifiqhi yote manne. Lakini wanawachuoni wa Kiislamu wengine wanasema kwamba kuna yale maeneo ya kusafiria, hapa sharti utoke, yani wewe ushauacha mji. Lakini sasa hivi usafiri wetu sisi ni tofauti. Hili litazungumzwa kwa mtu ambaye anasafiri kwa usafiri wake binafsi. Wewe utabidi mpaka nyumba uzimalize ndio uanze kula. Sasa kuna mtu anasafiri anakwenda kwenye kituo cha kusafiria, na kile kituo cha kwa mfano airport. Wewe unapotoka nyumbani kwako mpaka utafika airport bado unaweza kukuta bado ni katikati ya mji. Kuna airport nyingine ziko katikati ya mji. Ukaingia airport ndani, sasa tayari umeingia kwa ajili ya safari. Baadhi ya wanachuoni wanatuambia pale unaruhusiwa kula kwa sababu kihukumu unahesabiwa wewe ushatoka mji wako. Ushatoka mji wako. Kwa sababu gani? Airport hukumu yake ni tofauti hata katika nchi. Achilia mbali katika fiqh, hata katika nchi airport hukumu yake ni tofauti sana. Kwa mfano, mtu atoke tu wa kawaida tu hawezi kwenda kuruhusiwa kuingia airport ile sehemu ya wasafiri. Lazima awe na vielelezo vya kwamba yeye ni msafiri ndio ataruhusiwa kuingia. Au awe mfanyakazi labda, awe mtu maalum ana shughuli maalum ndani ya airport hiyo ndio ataruhusiwa. Lakini pia sehemu ambayo inadhihiri zaidi kwamba airport ni nje ya mji. Angalia watu wanaosafiri kutoka makwao wanakuja katika nchi zetu. Mathalan, mtu anatoka Kenya anakuja Tanzania, amefika airport kakutwa pasipoti yake ina matatizo, anaambia we huruhusiwi kuingia nchini kwetu huruhusiwi. Si tayari yuko nchini, si tayari yuko Dar es Salaam, haya yuko airport pale bado anahesabiwa hajaingia nchini. Ujue kwamba airport ni nje ya mji. Kwa hiyo ukifika airport pale unaruhusiwa kuanza kula. Lakini hii ya kula baada ya kutoka mji ni ule usafiri wa kawaida. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, haya nayo ni masala ambayo inabidi tuyadadavue na vipengele vyake. Lakini sasa kwa sababu muda umetuishia katika kipindi chetu hiki, tutasimama hapa insha Allah, na tutakuja kuendelea kuanzia kipengele hiki na vinavyofuata katika kipindi kijacho. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ayajalie haya tunayozungumza katika mizani za amali zetu njema, atusamee pale tunapokosea na tupe taufiki ya kuwafanyia kazi yale ambayo tunayapatia. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.